Private jet pia inatua nchini. Tumeambiwa kwamba umebaki mwezi mmoja tu mzigo huo uweze kutua hapa nchini Tanzania. As you know, leo hii Sallam SK, mmoja kati ya viongozi wa ngazi za juu kabisa wa record label ya Wasafi, lakini pia ni manager wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Alikuwa na interview pale kwenye kipindi cha The Switch cha Wasafi FM na amefunguka mambo mengi sana, kuanzia muziki wa Diamond, lakini pia vitu kama hivi magari ambayo amenunua tayari, lakini pia hii private jet ambayo nadhani sasa hivi watu wengi wanaisubiria kwa hamu kubwa sana baada ya kuisubiria ile RR double R Rolls Royce ikatua. Right now wanaisubiria kwa mkubwa hii private jet. So baada ya kuulizwa akasema kwamba umebaki mwezi mmoja tu mzigo huo uweze kutua hapa nchini Tanzania. Amesema kwamba wiki inayofuata, I mean next week, wamealikwa kwenda kuikagua, na picha za awali tayari zimekwisha tumwa zikionyesha muonekano wa ndege hiyo ndani pamoja na nje. Alafu kuna comment moja ya Diamond amecomment kama ambavyo alicomment kwenye ile Rolls Royce, alafu baadaye kaja. Kuna post nyingine tena Wasafi ilipostiwa kwenye page ile rasmi kabisa ya Wasafi FM wakisema kwamba swala la ndege, walimnoti yale maneno ambayo Sallam SK aliyatamka kwenye interview hiyo kwamba swala la ndege ni kama limekamilika, almost done kwa asilimia kubwa sana, na kama watu wa maintenance wata approve basi itakuwa ni ndani ya mwezi mmoja tu mzigo huo utatua hapa nchini Tanzania. Mpaka sasa kuna kampuni mbili ambazo tunadili nazo, moja ipo South Africa na nyingine ipo Canada. Ndege itakuwa na siti 11 mpaka 13. Kwa hiyo inamaanisha kuna yenye siti 11 alafu kuna yenye siti pengine 13. Jamani, hiyo ni private jet. Alafu kuna shabiki mmoja anafahamika kwa jina la Yurasanani, huyu anasema kwamba hamna hela nyie ya kununua private jet, msiwadanganye watu. Diamond akaja kumjibu kama alivyojibu kwenye ile Rolls Royce kwamba tutaitoa wapi sie masadala dada. Kwamba tutaitoa wapi sie masadala dada. Diamond Platnumz amekuja kumjibu au huyo shabiki anaitwa Yurasanani huyo, baada ya kusema kwamba eti bwana Diamond pamoja na watu wake hawana hela ya kununua private jet. So taarifa ni hiyo kwamba private jet as soon as possible inaweza kutua nchini. Wako kwenye hatua za mwisho kabisa, hatua za mwisho kabisa ili mzigo huo uweze kutua nchini. Na siku ya leo Diamond Platnumz ameondoka nchini Tanzania na private jet. Jamani, ameondoka na private jet, maana yake ni ndege binafsi kuelekea huko nchini Afrika Kusini. I don't know ameenda kufanya nini, lakini nadhani ni kwa ajili ya kushoot video ya wimbo huu wa hiyo, pengine wanaenda kumalizia huko nchini Afrika Kusini, I don't know. Lakini pia nadhani ni kwa ajili ya ile reality show ambayo ilikuwa imeandaliwa na Netflix, I don't know. Yote yanawezekana. Tutajua zaidi kadri siku zitakavyozidi kwenda na tutakujuza zaidi, tutakupa taarifa zaidi. Kumbuka tu ametua nchini Tanzania akitokea huko nchini Marekani, na right now ameruka tena kuelekea huko nchini Afrika Kusini akitokea hapa nchini Tanzania. So mwamba mishemishe ziko nyingi sana. Nadhani ndo maana anapata mtonyo mrefu pia kununua magari makali kama haya, lakini pia kununua ndege binafsi. Sio mchezo jamani, kumiliki ndege binafsi. Kwa mara ya kwanza ndio tutashuhudia msanii wa muziki wa Bongo Flava akimiliki ndege yake binafsi. Jamani, hii ambayo anaipanda hapa unaiona kwenye video yako sio ndege ya kwake hii ambayo amenunua. Ndege ya kwake ambayo amenunua tumeambiwa kwamba ndani ya mwezi mmoja tu wapi itakuwa imekwisha tua tayari hapa nchini Tanzania. Hebu tazama hapa, alafu nitakuwekea hapa maelezo ya Sallam SK aliyozungumza, then umsikilize pia kwa kina. Tazama hapa then ninarudi.
In a bad way or whatever it is, but it has to be business way.
Mm.
Na sipendi mtu a fake na kila kitu ambacho kilichopo.
Mm.
Tuwe real. Unajua ukishaamua kuwa real, kuwa real.
Mm.
Umeelewa vizuri? So nataka kutaka upitie katika mazingira hivi na hivi na hivi.
Mm.
Mimi sikupi booster ya kipumbavu.
Lakini uondokaji wa Mavoko na Harmonize ulikuwa vipi? Yeye alilipishwa pesa nyingi, lakini I mean, Rich, I mean, hiyo pesa ambayo amekuwa anasema yeye ni nyingi, milioni 500 kama sikosei, milioni 500 sio milioni 600.
Pesa nyingi bei gani?
Lakini kwa Rich Mavoko imeonekana kwamba Diamond aliamua ku bless and then uendelee na kazi zako, maisha mengine yaendelee.
Mimi nadhani kwanza Rich Mavoko hakukaa sana.
Uondokaji wao ulikuwa na utofauti gani? Mm.
Oh yeah.
Kwa investment haikuwa kubwa.
Mm.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Huyo unamwongelea, nadhani investment yake ilikuwa kidogo, ilifanyika kwa muda mrefu kwa sababu alikuja kwanza hajulikani.
Mm. Mm.
At least Rich Mavoko amekuja pale anajulikana. So I think in that matter, na haikuwa na ni kitu ambacho kila mtu kapewa mkataba wake kwa sababu yeye the last thing hata hivyo mtu anafanya kitu ambacho kwa mfano Rich Mavoko hakuja kudai account ya YouTube au nyimbo zilizokuwa kwenye YouTube.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Hakuja kudai mpaka leo. Kwa hiyo ikaona bwana, mimi bwana nitamalizana nao huko, mimi nitadili na zangu mpya na kila kitu. Kwa yule mwingine ambaye akawa anahitaji account yake ya YouTube, anahitaji rights zake zote za nyimbo na nini,
Right.
Mm.
na zile zimeandikwa kwenye mkataba kama hauwezi kuwa ukanunua right system zitengeneza for nini. Aba actually that amount is so cheap for 600 million kwa kununua right ya nyimbo.
Mm.
Unajua nyimbo kesho inaweza kutumika kwenye sehemu gani ukalipwa hata bilioni 3.
Mm.
Okay.
So naomba kusizungumzie katika amount ya muziki. Naomba usisahau biashara ya muziki.
Mm.
Biashara ya muziki ina hela.
Mm.
Okay.
Umeelewa vizuri? Naomba usisahau kabisa. Naomba mainvestor manani waekeze kwenye biashara ya muziki.
Mm.
Muziki umekuwa mkubwa, ndio maana unakuta wasanii wa Nigeria wanafanikiwa na nini. Kuna mainvestor wakubwa behind the scene.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naomba tusizungumze, sio atisho kaambia milioni 600 sio na nini, hela nyingi.
Mm.
Hela 600 ni hela ndogo sana.
Mm.
Okay.
Umeelewa vizuri? Yeah.
Mimi nataka nijue kuna interview pia ulishawahi kufanya kusema kwamba WCB as a label ndo label pekee ambayo inaweza kumpa msanii akamiliki rights zake, akamiliki master zake.
Yeah.
Kwa upande labda kwa Harmonize tusimuongelee sana kwa sababu kashaondoka.
Yeah.
Let's speak about wasanii ambao wapo bado katika label, speaking about wakina Lava Lava.
Yeah.
Je, kuna msanii yote wa label so far mpaka sasa hivi aliyewahi kuwafuata management na kusema kwamba anaomba master zake azimiliki wakati bado yupo katika label ya WCB?
No, hakuna. Unajua the thing is that tunakupa rights ambayo mkataba. Na narudia tena, siku zote lebo ambayo duniani, labda tumekusaidia hapa.
Mm. Mm. Mm.
Lebo ambayo duniani ambayo inajali wasanii ni WCB.
Nikagugo hiyo uongo.
Umeweka Google kabisa.
In terms of
So in terms of this, WCB ukisign
Mm.
Mm.
mkataba, katika unaposign mkataba wa WCB, wewe unaanza kuingiza income as soon hela zinapoanza kuingia.
Mm. Mm. Mm.
Hakuna recoupment ya kwanza ya investing. Ile makato, hakuna makato ya labda ilifanyika video, imefanyika hivi, ilifanya cost ya kufanya promotion hivi,
Makato yale.
Mm.
imefanyika hivi, hakuna makato hayo. Lakini lebo zote duniani kwanza wanakata hela ambayo ya investment, alafu ndio unaanza kupata pasenti ya kwako wewe.
Well, you invest. Okay.
Sikanya aliposti mkataba ule wa kwake ule, au mkumbuki?
Na ni percentage actually unapata.
Aliposti ni percentage ndio.
Mm.
Kwa hiyo nenda kaangalia ule mkataba ambao ule una recoup kwanza, alafu watu wana own rights na hawakupi hata haki ya kununua wewe.
Do
Sisi kwenye mkataba wetu tunakupa haki ya wewe kununua.
Is all right.
Meiss na Didi mpaka leo wanagombana. Meiss
All right.
yeah.
anataka kununua rights zake za nyimbo zake na hana haki ya kuzinunua.
True story. Kabisa.
Sasa unazungumzaje WCB ina kunyonya?
Oh.
WCB si ya kunyonya, ni lebo ya kwanza duniani. Ndio maana kuna mtu akitoka tu maisha yake yabadilika. Kwa sababu hela inapoanza kuingia tu, wewe unachukua pasenti zako.
Mm.
Oh yeah.
Okay. That's right.
Sio tuanze kukata makato, tulikuinvest hivi, sijui tulitengeneza album hivi, tulishoot video kiasi hichi wala hivi.
Gharama zetu hizi hapa.
Lebo ya kwanza wewe tafuta kwa, naongea kwa confidence yote.
Mm.
Na hii ni kutokana na Diamond. Mimi niliwaambia kabisa Diamond, naambia hivi, hii sio biashara.
Mm.
Hatuwezi kufanya biashara hivi, lazima ile investment irudi. Akasema mimi sifanyi kwa sababu ya investment kwa ajili ya kupata mimi manufaa.
Mm.
Mimi nataka nifanikishe wasanii wengine wafanikiwe.
Wao ulitaka ibadilike ile.
Mimi badilike, mimi niko kibiashara ndugu yangu.
Yeah.
Businessman.
Oh,
Oh yeah.
Mimi niko kibiashara.
businessman, Mendes, what?
Lakini sasa mkurugenzi ndo kashasema anataka iwe hivi.
Mm. Mm.
Mlezi, wacha watu wapate hela. Una watu wanasema jamii itanionaje mimi?
Mm.
So anyway, sometimes anaongea point ambayo oh, si ndio nakwambia ndio maana decisions zinakuwa zinabishana, mwisho tunapata conclusion na jibu linatoka.
Mm.
Oh yeah.
Okay.
Na inakuwa inachukua muda gani wakati mnakuwa mnafanya decisions kama hizo? Wakati wewe unakuja na idea kama hiyo na yeye anakuja na mtazamo kama huo.
Yeah. Yeah, kwa sababu mimi nimechukua.